Matukio mawili ambayo yanajadiliwa sana. Mimi yale matukio, atakayemtupia lawama mwamuzi anakosea, kwa sababu ni jambo ambalo limefanyika haraka sana na anaonyesha jinsi gani tunahitaji VAR kwa haraka. Mnavyojua tuna seti ambayo iko hapa imeletwa na CAF, madhumuni yake inakuja kwenye zoni yetu kwa ajili ya training, na kama mnakumbuka siku tulivyokuwa na waziri mkuu nilimwambia kwamba ile imeletwa na imeletwa katika nchi ambayo ni ya president wa CECAFA na mafunzo yanafanyika kwenye zoni zote. Kwa hiyo zoni ya COSAFA wanayo seti, imefanyika mafunzo haya, na nia ya CAF ni kuhakikisha kwamba angalau nchi zote zinakuwa na VAR kwenye viwanja vyake, lakini pia nia ya baadaye ni kuhakikisha kwamba michezo yote ambayo inachezwa Afrika inakuwa inatumia VAR, kwa sababu hatuna ujanja tena wa kukwepa matumizi ya VAR. Lakini kama mnavyofahamu kwamba VAR ni jambo ambalo linampa nafasi ya pili mwamuzi kuweza kwenda kuangalia na kuweza kufanya maamuzi vinginevyo baada ya maamuzi yake ya mwanzo. Au sehemu nyingine tunachotaka ni kwamba kabla hajafanya maamuzi sehemu yenye utata atakwenda kuangalia afanye maamuzi. Hata unaona mitandao kwenye ligi yetu, kwa mfano matukio ya jana, kuna matukio mawili ambayo yanajadiliwa sana. Mimi yale matukio, atakayemtupia lawama mwamuzi anakosea, kwa sababu ni jambo ambalo limefanyika haraka sana na anaonyesha jinsi gani tunahitaji VAR kwa haraka. Ingawa ni gharama, lakini tumeamua kuanza mafunzo haya. Haya mafunzo ni mafunzo muhimu sana, yatawezesha hawa waamuzi waliokuwepo hapa watakuwa ni wataalamu kwa kila nchi, na watakaporudi makwao na zile seti za kwanza zimepatikana zitatumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali kwenye maeneo yao. Lakini pia kama mnavyojua hizi VAR ni gharama sana. FIFA sasa hivi wako kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau tunapata VAR za gharama nafuu, ikiwezekana ziweze kupatikana kwa unafuu na ziweze kutumika, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ambazo zinapatikana sasa hivi ni ghali sana. Lakini pia kuna license ambayo inatakiwa, kila mtu ambaye anaanzisha jambo lake lazima anatakiwa awe na mamlaka nalo. Kwa hiyo kupata license, vyote hivyo ni vitu ambavyo unafanya. Lakini jambo la kwanza, kama hautakuwa umefanya mafunzo haliwezi kusaidia. Kwa hiyo mafunzo tumeanza hapa, na baadaye hao waliopata mafunzo na wataalamu wetu kwa maana wakufunzi kwenye zoni tutafanya kwa waamuzi wote, lakini pia ni jambo ambalo linahitaji utaalamu, lakini pia na weledi wa hali ya juu. Mimi niseme tu Watanzania tusubiri, tusiwe na haraka, kila kitu kinaenda taratibu.